Maisha. Ndugu katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma Vijijini, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma Vijijini, ndugu mwalimu mkuu wa shule ya msingi, shule ya sekondari Maembe, ndugu watoa mada, ndugu walimu, ndugu wanafunzi, assalamu alaikum.
Usirekodi, acha. Acha. Usirekodi. Usirekodi.
Kaifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, wadogo zangu, amjambo. Kwa jina naitwa Rashidi Semindu Pawa, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma. Ndugu zangu vijana, wadogo zangu, napenda kuwapongeza, mpo vizuri, mmependeza. Mungu awabariki, jipigieni makofi. Kusoma raha si raha. Ndugu mwalimu mkuu, ndugu katibu, mimi nina furaha kubwa ya somo lilotolewa leo hapa kwa wanafunzi juu ya kuweza kuwaelimisha kama vijana ama wanafunzi kuweza kucontrol au kuweza kujizuia na mimba za utotoni na kuepuka vishawishi kutokana na mazingira ya umri wao, na sasa wajizingatie kwenye kusoma.
Weka hapa.
Ndugu mwalimu mkuu, mimi nikupongeze sana, haijawahi kutokea. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana mkoa huu, tunakupa sifa ya pekee, na ndiyo kiongozi ambaye mwalimu umethubutu kuwaonyesha njia kwa namna nyingine wanafunzi wako ndani ya shule hii. Ndugu mwalimu mkuu, Chama cha Mapinduzi kinathamini na kinatambua kazi za walimu. Chama cha Mapinduzi kinathamini na kinatambua umuhimu wa elimu kwa wanafunzi, na ndiyo sehemu ya msingi katika mkakati mzima wa maendeleo ya Chama cha Mapinduzi ndani na serikali yake inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wake, ili waweze kupata maendeleo kwenye nchi yetu, kwenye mkoa wetu, kwenye wilaya yetu na kwenye vijiji vyetu. Ndugu zangu wanafunzi, nataka niwaambie wadogo zangu, katika kitu cha msingi kwenye maisha yetu ni elimu. Katika kitu cha msingi kwenye maisha yetu ni elimu peke yake. Usiposoma kwa bidii, umejitengenezea maisha yako ya baadaye kuwa mabovu. Usipokuwa na uthubutu wa kusoma kwa bidii, umejitengenezea ugumu wa maisha yako. Kwa hiyo niwaombe wadogo zangu, msome kwa bidii sana ili mfike lengo lile mnalokusudia kwa maendeleo ya taifa letu. Elimu unayoipata ndiyo msingi wa maisha yako kujikwamua kwenye mazingira ya kimaskini. Tunatambua wote, wazazi wetu wanatusomesha, wanapambana kuhakikisha tunafika shule, tunakuwa wasafi, tunasoma kwa bidii. Ni lengo lao kuhakikisha sisi baadaye tunajitegemea, tunakuwa na maisha mazuri. Ndugu wanafunzi, najua kuna changamoto mnazipata mnapokuwa njiani kwenye vishawishi vidogo vidogo, na mimi nawaombeni mvipinge na mvilaani. Kwa pamoja semeni, tunalaani vitendo vya ukatili kwa wanafunzi wote. Tutatetea na tutapigana kuhakikisha elimu ndiyo ufunguo wa maisha yetu. Safi kabisa. Maana yake ni nini? Kwamba yale niliyowaambia msome kwa bidii, muhakikishe mnafika mbali. Changamoto ndogo ndogo mnaepukana nazo. Hadithi nataka niwaambie au historia yangu ni